Dada!
Wewe vipi? Eh?
Dada!
Wewe.
Dada, nashindwa nikueleze vipi?
Umetokea nini? Mbona nashindwa kukuelewa?
Yaani dada, kitokea huko. Yaani nashindwa nianzie wapi kuelezea.
Hebu kwanza kaa chini kwanza uniambie vizuri. Kwani mbona? Hebu kaa kwanza chini uniambie vizuri. Imekuwaje? Eh? Hebu kaa kwanza. Eh?
Dada yangu, nachokwambia huwezi kuamini yani.
Na kimetokea nini? Kwa sababu unaniambia unashindwa kukuelewa ndugu yangu, nakusaidia nini sasa hapo?
Yaani dada, ilikuwa tupo watu wawili.
Ehe.
Mimi na kuna mdada yani tulikuwa tuko tunaongea. Tulikuwa tumesimama kwenye mti dada, ninavyokuambia.
Ehe.
Tupo watu wawili, tukastukia kapatikana mtu wa tatu. Yaani mimi
Yaani wewe unatoka huko mbio mbio mtoto wa kiume, unaenda unashindwa hata kuvumilia. Yaani unakuja kwa jambo lenyewe ndio hilo.
Yaani wewe dada unachotaka kuniambia kwamba ni kitu cha kawaida kile? Kusema kwamba mimi ndo wa kiume.
Ndugu yangu, hivyo katika dunia ni vitu vya kawaida sana na sio vya kukutisha wewe. Wewe vitu kama hivyo tunaona unawahi kuumia kichwa kwa sababu unakimbia hea hea, mimi unanistua kabisa nashindwa hata.
Ah, hapana.
Sikiza nikwambie. Hilo jambo sio la kukuumiza wewe kichwa. Naomba unielewe. Hebu nenda nyumbani kafanya shughuli zako bwana wewe. Kaendelee na shughuli zako kama kawaida. Hilo sio swala la kukusumbua wewe kuumiza kichwa chako. Yaani unaniacha wewe kweli. Wewe unaenda kwanza kafanya shughuli zako nyumbani bwana wewe.
Dada, nyumbani siendi. Nimetoka kule ninavyokuambia, nimemkimbia nakimbilia nyumbani, nafika sijaingia mlangoni. Nataka kuingia ndo mlango huu hapa. Mtu ananitokezea kwa mbele. Afu ananiambia rudi nyumbani. Ah, hiyo haiwezekani hiyo.
Haya, unataka kuniambiaje sasa? Unataka ulale hapa leo?
Ndio maana yake. Sama.
Vipi?
Vipi hapo? Mbona sielewi?
Uko poa? Baadaye mwanangu au vipi? Dada mambo. Dadake. Dadake. Sio katika matusi hapo kwa wanadamu wabaya. Sio kwa ule lakini ndugu yangu. Unajua mwenyewe maisha kwa mjini. Dada, Mimi natoka kidogo naenda dukani hapo mama.
Abe. Haya, nenda lakini angalia tu usipotee ndugu yangu.
Usijali dada.
Wewe unapita kushoto kumbe njia ya kwenu kulia.
Kuuliza tu mjini.
Haya, ujue tu kwenye kwa mbembe huko. Nenda tu. Watu wageni mnataka kuzurura, sijui mnatafuta mademu wapi?
Yangu.
Hai, mimi niko poa kama unavyoniona shoga yangu.
Vipi lakini?
Poa, mbona furaha hivyo? Niambie shoga yangu kilichokuchekesha huko.
Eti niliopewa mimi. Ule mkoba hautakiwi kuwa mwanamke kuwa na mwanamume na mwanamume kuwa na mwanamke.
Ah, hamna kitu shoga yangu, nimefurahi tu leo. Kila binadamu kuna siku anaamka vizuri. Leo nimeamka vizuri, unaweza ukaamka umenuna, siku umeamka umefurahi. Kwa hiyo kawaida tu shoga yangu.
Oh, niambie vizuri, au yule kijana bado anakusumbua eh?
Kijana?
Mara ya kwanza na mara ya mwisho nakupa onyo. Siku nyingine nikikukuta na mwanaume yoyote uliosimama naye, taarifa.
Safuri hamna. Suluhisha niambia kwamba nisiwe na ukaribu naye. Kwa hiyo sasa hivi anisumbui.
Ah, wewe mchekecheke tu. Wewe sema akusumbui, kumbe anakuita vichochoroni huko mnamalizana.
Hamna bwana. Hamna, anisumbui.
Siku zote mficha uchi hazai, shauri yako.
Anisumbui shoga yangu. Kawaida tu. Hamna. Anisumbui ndo nifurahie kweli jamani.
Haya bwana. Sisi tupo hapa.
Ah, bwana.
Kwanza nyumbani nipitie tu kusalimia.
Haya, kama wewe kijana anakusumbua mchekecheke tu. Mimi mbea mwenzio, nitamwambia kakaako.
Hamna.
Wewe cheka tu.
Haya bwana, kwa heri.
Maisha 32 achekelea maovu eh.
Kuja kwanza nipite huku.
Bwana Zama, bwana, mimi nimekuja hapa mara moja na jambo nataka nikuulize, ama naweza kusema kwamba nataka tuwekane sawa ili swala.
Mbona kama unajizungusha muda wote huo babu? Twende kwenye pointi ya msingi muda wote na kusikiliza yeye mara huku mara huku. Ingia kwenye pointi ya msingi basi babu.
Ndiyo, sio kwamba nazunguka, ndo nilikuwa niko naelekea katika kwenda kukuelezea au kwenda kukuuliza. Maana leo mchana kama utakuwa na kumbukumbu, kuna kipyuda nimekukuta huko nacho. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweze kufahamu ama niweze kujua unakiita vipi au uko nacho vipi hicho kipyuda niweze au unakiitaje yani.
Oya babu, mimi sikuelewi ujue. Mara kipyuda, mara sijui nimekutana nacho leo mchana sijui ni nini babu. Ongea pointi za msingi nikuelewe. Masuala ya kipyuda sijui yani mimi sikuelewi ujue.
Yaani issue sio kwamba kunyoosha maelezo. Labda sema tu huenda tukawa hatujaelewana. Yaani kiufupi ni kwamba leo mchana kuna mdada nimekukuta uko naye. Na jinsi ulivyokukuta pozi mlokuwa mmekaa, ile pozi kiufupi sikukueleweni, ndio maana nikataka nifahamu kwamba yule mdada wewe unamuita vipi au uko naye vipi yani.
Oe. Mimi kusikia unajizungusha tu alafu pointi yako ya msingi yenyewe. Na leo unaonekana unafuatilia mambo ya watu ujue. Ushaona? Alafu kwenye moja na mbili ujue uko na kuanzia wewe na kufikiria wewe mimi kote sipo ujue babu. Alafu mimi maswala ya vipyuda sijui nini unavyozungumzia wewe mimi simaindishi. Mikasi yangu mwenyewe unaijua babu. Au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo masuala ya vipyuda sijui nini na nini, kama una jambo lingine la msingi zungumza. Ama masuala ya vipyuda mimi usiniletee ujue.
Kama ndo hivyo sio mbaya na penyewe pia. Kwani nilikuwa nataka kufahamu na kujua, kwani ni mwenyewe pale nilikuwa niko nafukuzia fukuzia, kwa ndo nikataka nifahamu ama nijue labda huenda kawa ni shemeji yangu. Ndio hivyo.
Au sio babu? Kwa hiyo kuja hapa unajizungusha vyote sijui kipyuda sijui nimekutana nacho pale nini, kumbe wewe ndo unafagilia au sio? Wewe sikiliza babu. Wewe kama unafagilia barida, mimi usiniletee hizo lepo sijui za vipyuda sijui nini na nini. Au sio bwana? Mimi sio mitikasi yangu kabisa kwa vipyuda. Sijui umenielewa?
Hiyo vipyuda.
Da.
Ose.
Basi fresh, mimi nimekuelewa na nimekusoma. Hapo wenyewe haisumbui.
Sio sumbui, sikiliza, sio nakuja maskani kia ajabu ajabu tumtie hata buku kwanza.
Da, sema nini? Hapa yenyewe ndugu yangu hapa sijaweza kutembea na maokoto hapa.
Ah. Wewe babu sema unazingua wewe jao tu. Yaani suruali mifuko kibao alafu hata buku huna.
Sema ndio hivyo tu, sijatembea na maokoto ndugu yangu.
Jikatae babu. Hii. Mimi baba maswali tu da mimi na wapi wapi na wapi na vipi.
Kumbe upo vizuri. Wewe usije kurudia tena siku nyingine, nitakufanya kitu kibaya. Haya, toka. Mwenyewe mweupe tu.
Kama nilivyokupangilia, si unaelewa?
Usijali shoga yangu. Si unajua kama mimi sio mtu wa kuyumba.
Ah, mimi nakuaminia. Unaga shombovu ila sija kusahau.
Au umenisahau ndugu? Yaani hiyo imeisha hiyo.
Ah, mimi sina mambo mengi. Sio tu hapa niende zangu huko nikamalize mishe zangu. Si unajua tena.
Basi. Yaani wewe usiogope. Yaani afeli mtu. Poa.
Huu mkoba ni wa kwako. Huu mkoba ndio uliokuchagua wewe. Laiti kama mkoba ungekuwa kwetu usingekupatia. Lakini huu mkoba ndio uliokuchagua. Hauna budi kuupokea. Pokea. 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 Pokea.
Kaka!
Naam.
Kaka! Kaka!
Vipi mdogo wangu?
Kaka.
Kwani shida nini?
Nimemwona mtu.
Wewe. Hapa mbona hamna mtu?
Nimemwona kaka mtu hapo.
Yaani huyu mtu umeona vipi labda?
Nimemwona mtu kaja hapa sasa hivi.
Ulikuwa unaota au?
Kweli nimemwona mtu hapo.
Sikia mdogo wangu. Bila shaka nahisi nilikuwa unaota. Basi ukaleta kwenye uhalisia, lakini ulikuwa unaota. Na hiyo ndoto uliyoota, acha tu nikutoe hofu. Ni kila binadamu huwaga tunaota. Yaani kila mtu lazima upitie hali ya kuota. Kwa hiyo ili jambo lichukulie kawaida tu, usilichukulie serious sana, sawa? Na
Jili utanijuza mimi nipo hapo, sawa? Haya, lala pumzika, usijali, wewe lala. Usiwe na hofu wala usije ukawaza sana. Wewe lala, nipo. Hakuna kitakachokusumbua, sawa? Usijali. Lala, hizi ni ndoto za kawaida. Kama ukiwa kuna shida utanisemesha, sawa? Haya.
Vipi, mbona mwangalia sana?
Ah, kama namfananisha hivi.
Unamfananisha?
Eh. Kaka kanituma.
Shoga yangu ndo hata salamu. Ulipotoka kanituma. Tusalimiane kwanza alafu mambo mengine yanafuata. Haya, ujambo.
Ah, shikamoo.
Maba kwema.
Wema.
Niambie.
Kaka amenituma.
Akutuma mzigo wake.
Eh.
Haya, sawa.
Haya.
Subiri nikakuchukulia.
Sawa.
Umeshafika.
Ndiyo mkuu.
Ndio maana wewe mimi nakukubaliki sana na kuaminiki sana kwenye kazi zangu, hujawahi kuniangusha hata siku moja. Haupindishi pindishi, unanyosha hivi. Na ndio maana mimi nikipata kazi lazima nikutafute wewe. Wewe unanyoosha, unapita, unanyoosha. Sasa nipe ripoti za huko utokako.
Ni salama, lakini sio salama sana,
Hivi vipi?
kwa sababu nilienda kama ulivyoniagiza, lakini wakati naondoka nikapishana na kale katoto chenye nguvu za asili.
Katoto?
Ndiyo mkuu, na kale katoto kanaonekana katatoa siri zetu.
Sasa hapa mimi nimegundua kitu. Hapa mimi napigana vita na watu hawa wawili, na hao wote hawasumbui kwangu. Hivi unavyoona nimechelewa kufika hapa, nilikuwepo kwa yule mzee yule mganga muda mzee Kikoti yule naye mweupe tu. Nimewaita hapa wote hao viganjani, wapo kifuani, hawasumbui, weupe, watoto wadogo. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Mimi hantakubali nipambane nao. Yaani mimi nimezuka kama mido namba 8 kama kwenye mpira. Hao wote nitapambana nao, sawa?
Sawa mkuu.
Sasa tuachane na hayo. Cha kufanya usiku kama kawaida. Umenielewa?
Ndiyo.
Tena umpitie na mwenzio, sawa?
Sawa mkuu.
Haya, unapaswa kwenda kufanya shughuli zako.